Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumeipigania Chadema kwa kadiri ya nguvu zetu zote, uwezo wetu wote, na malengo yetu makubwa ni kuiondoa CCM madarakani. Hatukuwa chama kinachoogopa uchaguzi. Kilikuwa ni chama cha mapambano. Kilikuwa sio chama cha kuambiwa hatufanyi mikutano ya hadhara mnazuiwa, mikutano ya hadhara kizembe mnakubali. Chama hiki kimekuwa ni chama cha kidemokrasia. Ni chama ambacho wanachama walikuwa na uwezo wa kuhoji, wanachama walikuwa na uwezo wa kudadisi, wanachama walikuwa na uwezo na uhuru wa kuzungumza lolote. Tumeshangaa hapa katikati, baada ya uongozi mpya kuingia, haturuhusiwi tena kuhoji, haturuhusiwi tena kushauri. Ukishauri jambo unaitwa msaliti, unaitwa umehongwa, unaitwa umepewa pesa. Sasa ndugu zangu, haya sio mambo ya kawaida. Haya sio mambo ya chama chetu. Sasa hii habari tunawaambia wao wanageuza, oh, mmepewa pesa. Hivi kati ya sisi ambao tunawaambia tuende kwenye uchaguzi na wao wanaotaka CCM ipite bila kupingwa, tayari tunafahamu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni Rais Samia. Wao wanataka tukimbie apite bila kupingwa. Kati ya sisi na wao nani kahongwa? Kwa sababu nimemsikia Lema anazungumza. Lema anasema hawa watu wamepewa milioni 100. Nafikiri amezoea hii biashara ambazo wao na makamu wamekuwa wakifanya na serikali, kwa sababu tumeshazungumza mara kadhaa. Tumeshamwambia Mheshimiwa Heche ajitokeze aeleze magari alionayo ameyatoa wapi. Aeleze mahusiano yake na baadhi ya mawaziri. Hajawahi kujitokeza hadharani kukanusha baadhi ya tuhuma ambazo amepelekewa. Lema alikimbia hapa, ni mtu muoga, ni watu waoga wa mapambano, na amekimbilia ughaibuni, na tunafahamu kwamba anafanya biashara hizo na mpaka leo analipwa. Na juzi nimemsikia na jinasibu kwamba ana pesa nyingi, sio? Huyu analipwa huko nje. Sisi tulibaki hapa ndani, hatukukimbia na hatuwezi kuogopa mapambano. Kwa hiyo tumefikia sehemu ambayo watu wamekuwa waoga, na hatuamini kama ni uoga kweli ama wao sasa ndo wamehongwa ili wakimbie uchaguzi. Sisi tuliwaambia Chadema huwezi ukaiondoa kwenye uchaguzi kizembe kwa staili hiyo namna hiyo. Kwa hiyo wamekuwa waoga. Sasa ndugu zangu, imefika mahala chama kimepoteza mwelekeo kabisa. Leo anazungumza hiki, kesho anazungumza hiki, kesho anazungumza hiki. Chama hiki hakiwezi kwenda tena mbele. Chama hiki hakiwezi kuwa tena jukwaa sahihi kwa mimi kufanyia siasa. Natangaza rasmi kujivua uwanachama, niachia nafasi zangu zote, naenda kutizama ni jukwaa lipi sahihi la kuendelea kufanya siasa. Twendeni tukafanye kazi. Hatuwezi kususia nyani shamba la mahindi.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.